Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na shehe mwingine tena ameibuka akiwa anazungumza kuhusiana na issue ambayo alifanya Harmonize wiki iliyopita, na ni kuhusiana na swala zima la Konde kuweka mambo fulani hivi wakati anataka kupromote wimbo wake mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Nanusu, ambapo wimbo huo tayari umeshatoka siku ya Friday, yani siku ya jana. Sasa hii ngoma bwana imekuwa na controversy nyingi, na sababu kubwa kabisa ya kuleta hizi sintofahamu na hii mijadala ni kwamba Harmonize wakati anaipromote au anatengeneza mazingira ya kuachia track hiyo alisema neno ambalo liliwakwaza mashehe na baadhi ya watu ambao wana imani ya dini hususan ya Kiislamu. Ni kwamba ngoma ya Harmonize inaitwa Nanusu, na hii ni ngoma ambayo ni ya kuempower wanawake. Ni ngoma nzuri sana, inspirational song kali sana kwa wanawake. Umeona bwana, lakini sasa the way ambavyo Harmonize alivyoanza kuipromote kipindi anatengeneza mazingira ya kuachia ngoma hiyo, ndipo aliteleza na kusema maneno ambayo kidogo yameleta mjadala mzito huko mitandaoni na kuwakwaza watu wengi, ambapo Harmonize yeye alisema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke kutokana na the way ambavyo yeye alivyoona wanawake walivyokuwa hodari na majukumu mengi ambayo waliokuwa nayo ambayo ni magumu, lakini bado wamekuwa na potential ya kufanya mambo mengine mengi makubwa. Umeona bwana? So mashehe hiyo kauli iliwakera, na mtu wa kwanza kabisa ambaye alianza kumuonya au kumweka sawa Harmonize alikuwa ni Mwijaku, lakini baada ya Mwijaku akatokea Shehe Sule na mashehe wengine wawili huko TikTok wakiwa wanazungumzia swala hilo hilo kwamba Harmonize alichokifanya ni kosa, na kuna maneno mengi sana yalizungumzwa kumhusu Harmonize, kama vile kuna shehe alisema kwamba Harmonize ni kafiri na atazikwa kama kafiri iwapo tu kama hatorudisha au hatotengua kauli ambayo ameisema hiyo ya kumfananisha Mwenyezi Mungu au kusema kwamba Mwenyezi Mungu huenda ni mwanamke. So ni issue ambayo kiukweli imewakera sana watu wengi, wakasema kwamba hata Harmonize akifariki sasa hivi bila kutengua kauli hiyo, basi hatozikwa na Muislamu, hatozikwa Kiislamu, hatoswaliwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wengine wakasema kwamba watamuombe, kuna wengine wameomba mpaka dua Harmonize alaaniwe na vitu vingine kama hivyo. So mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa leo hii kuna shehe mwingine tena amejitokeza na video zake zimetrend sana huko mitandaoni kuhusiana na kauli nyingine ambayo yeye amekuja kuizungumza kumhusu Harmonize, ambapo hii this time around ni kwamba shehe huyu bwana ameweka moja kwa moja wazi wazi kwamba ameweka wazi kwamba bwana kuna albadiri. Tunajua kabisa kwamba albadiri bwana ni ile dua ambayo huwaga inasomwa na Waislamu kwa ajili ya watu ambao wamefanya makosa makubwa kama vile labda kuiba, bwana dhulma na vitu vingine kama hivyo. So huyu shekhe amegusia hiyo issue kwenye upande huo kama albadili fulani hivi kwenda kwa Harmonize, na ni jambo ambalo kiukweli limewagusa tena watu upya kuona kwamba shekhe huyu wa sasa hivi amechachamaa kweli kweli. Amesema kwamba kuna albadili wanataka kusoma kwa ajili ya Harmonize kwa maneno ambayo ameyazungumza. Umeona bwana, kwa sababu ameshampa nafasi ya kurekebisha kauli ambayo ameisema, wameona kama ameiflash hiyo issue. Sasa nataka umsikilize, alafu tuangalie baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile tutaangalia maoni ya wadau wanazungumzaje kuhusiana na hii issue.
Na yoyote atakayemtetea Harmonize
Yeah, so nilisahau kusema pia kwamba shehe bwana aligusia upande wa kwamba yoyote yule ambaye atakayemtetea Harmonize na yeye pia naye watadili, na huyo naye watadili naye. Yani iwapo kama atasimama mtu yoyote yule kumtetea Harmonize kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea la yeye kuzungumza hayo aliyozungumza kusema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, basi moja kwa moja na yeye naye pia mashehe watadili naye.
na yeye tunakula naye sahani moja. Na dua linakuja, dua la moto. Ahlal Badri inakuja, Ahlal Badri, dua ya Ahlal Badri ya Harmonize.
Maona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ni kwamba shehe amesema kwamba albadili inakuja, na huyu anaitwa Sheikh Sharif amesema hivyo kwamba anamsomea albadili Harmonize. So kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ambapo ameandika kwamba yoyote atakayemtetea Harmonize tunakula naye sahani moja. Harmonize tunamsomea Halal Badri au Albadiri ili Mungu amwadhibu. Shehe amesikika akizungumza hayo. Ni kwamba shehe au Waislamu mbalimbali wameendelea kulaani vikali kitendo cha msanii Harmonize kusema kwamba Mungu huenda ni wa jinsia ya kike. Weka maoni yako hapa. Hiyo ni page mojawapo ameripoti hivyo. Page nyingine hii hapa wamesema kwamba Kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti the same thing kama the way ambavyo page ile ya mwanzo ilivyozungumza. Sasa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao obviously kama kawaida. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Alan Josh Kenya amesema kwamba bwana, ila hii dini bana, wafanye dua Mungu ampe ufunuo wao. Wanataka wafanye dua aangamie. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ni vyema wangefanya dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amrudishe Harmonize kwenye njia sahihi, lakini inakuwaje unataka wafanye dua ili kijana aangamie? Najma, huyu hapa ni Najma Muhidini anasema kwamba unahukumu wewe kama nani? Wewe pia una yako mangapi uliomkosea Allah? Mashehe kama hawa ni mashehe ubwabwa, wamepata la kusema tu hapa. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, mbona mashoga wanaongezeka na wala hamsomi hiyo dua? Mmekosa kazi, acheni kuzalilisha Uislamu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hooks J97 anasema kwamba ubora wa Uislamu ni kukatazana mabaya na kukumbushana mema, sio kumlaani mwenzako anapopotoka, bali ni kumpa elimu ili asilolijua alijue. Asalamu alaikum. Huyu ameandika hivyo. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tamika Morina anasema kwamba bwana, ovyo kabisa, wewe unamhukumu kwani wewe ni Mungu? Kofia kama dalali wa Ukonga Mombasa. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, nakumbuka Afande Sele aliombewa kufa kabisa kabla ya Ramadhani. Sijajua kaburi lake liko wapi, maana Mungu anapokea dua. Umeona? So mtu mwingine ambaye alifanyaga kosa ni Afande Sele inasemekana, na yeye naye pia walimuombea dua bwana atangulie ahera. Haya, France Electronic anasema kwamba bwana, mimi nakula kitimoto, njoo tule sahani moja kama unaweza. Huyu amekuja kuleta masihara kwamba shehe hapa alisema kwamba yeyote yule ambaye atakayemtetea Harmonize watakula naye sahani moja. Sasa huyu hapa amesema yeye anakula kitimoto, waende wakale sahani moja. Okay, Moses anasema kwamba bwana, kwani kaomba radhi, kuomba radhi ni bei gani jamani? Mbona dogo kiburi sana? Dogo alikosea sana. Mimi mwenyewe kiukweli siungi mkono kauli ile, hata kama ilikuwa ni kumpamba, lakini kumpamba mwanamke, lakini hapana, kijana alikosea. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hawa nao tumewachoka, kwani wao ni Mungu kila siku kumlaani mwenzao. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Mwenyezi Mungu atakulinda Harmonize dhidi ya mitego yote, yeye ndiye mtoa hukumu kwa haki. Umeona bwana? Haya, huyu hapa anaitwa Holy Star amesema kwamba kwa hiyo shehe, hata kama ni sahani ya kitimoto utakuja tule wote. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hakuna mkamilifu chini ya jua, usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyo naye pia okay. Haya, message nyingine ni za matusi, comment nyingine hapa ni za matusi, siwezi kusoma. Kwa mtu amesema bwana, sasa mkimkosea mkimsomea, okay, kuna mtu amesema sasa mkimsomea akipata shida si tutaiogopa hiyo dini yenu. Dini zingine bwana hazina haya mambo ya kusomeana tena. Du, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hivi mnavyomuongelea hivyo mnavyomuongelea ndo kwanza mnampa mashabiki wa kutosha na watu wanazidi kumfuatilia tokea juzi katoa na nusu, sasa hivi ametoa na nusu na inasikika vizuri mno. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, huu ni ushamba tu, wewe sio Mungu, hizi ni porojo nyingi kabisa, utafikiri wewe hujawahi kukosea, kaone na kofia yake. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye anasema kwamba bwana, miwani sasa kama mchomelea mageti. Kwa mtu bwana, huu ni ushamba tu, kama vile wao ndio wako sahihi, kumbe wahuni tu. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine bwana, yani nimesoma comment hapa ni aibu na vichekesho. Badala watu waendelee kukemea kwa jinsi Mungu alivyofananishwa na mwanamke, eti wanatetea ujinga. Hukumu, anasema kwamba hatuhukumu ila dhambi ikemewe. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Sasa huyo mpuuzi why mnamtetea? Yani mnamkana Mungu wenu live kwa kumtetea huyo. Akemewe zaidi, Mungu hafananishwi. So kuna mtu hapa amesema kwamba amesoma comment nyingi sana, lakini anaona kwamba watu bado wanamtetea, lakini still of course sio kumhukumu.
Harmonize, ila tu lazima watu wanatakiwa wakemee kitu ambacho kimetokea cha Mwenyezi Mungu kufananishwa na mwanamke. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue inazidi ku take over the internet? Weka maoni yako hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.